Guys, nimekaa hapo nyumbani, nimewaonyesha ile video ya kwanza, nimewatembeza kwenye mtaa wetu wa snow. Hii hapo ni balcony yangu, balcony. Kwa Kiswahili sijui inaitwaje, lakini balcony yangu utaona hapo snow ilivyotuzunguka. Na nilikuwa nataka niwaambie kitu kingine. Kuishi kwenye snow bwana, unatakiwa uwe mjanja kujua kufanya mahitaji yako mapema kabla ya snow kesho yake. Kifano kama sisi jana ilikuwa hatuna snow, si ndivyo? Jana ilikuwa dry kabisa. Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Jana kulikuwa very dry, leo hali ya hewa ndio ipo hivi. Jana mpaka tunaenda kulala usiku kulikuwa very dry, hamna snow, hamna chochote. Leo asubuhi tumeamka hali ya hewa ndio hii. Na kikubwa viongozi sergeants walituambia kabisa, kama una mahitaji ya manunuzi ya namna yoyote, nunua manunuzi yako mapema leo kabla ya kesho, kwa sababu kuendesha kwenye snow gari yako inahitajika iwe na different traction. Umeona, kama hauna traction special fulani ya kwa ajili ya kuendesha kwenye snow, unaweza ukasababisha ajali, unaweza ukateleza. That's how it is, man. Kwa hiyo ukijua ukiishi kwenye snow unatakiwa, yani kuna mindset inatakiwa ichange. It's not like any other weather. Umeona, ukiwa unaishi kwenye snow unatakiwa kuna vitu deal navyo bwana. Vitu kama hivyo. No, ndo maana hata mimi naambia Marekani unatakiwa ufanye manunuzi at least ya wiki nzima. Unlike nchi zetu kama Tanzania, watu wachache sana wanaofanya manunuzi ya wiki nzima au vitu kama hivyo. Watu wachache sana nchi kama Tanzania. Wengi tunanunuaga manunuzi ya kila siku, unaenda kwa Mangi kila siku, unaenda kwa Mangi, kwa Mchaga, sijui kwa nani, kwa Muha, umeona. Lakini Marekani is different. You have to make like a week decision, like a week ahead. Una prepare wiki yako nzima, schedule yako kama nilivyowaambia video ya kwanza. Wiki yako nzima, manunuzi yako, wiki yako nzima, ratiba yako, kila kitu chako unakiprepare wiki nzima. Unaangalia hali ya hewa ya wiki nzima kabla. Hiyo ndo Marekani. Otherwise Marekani itakuwa ngumu, kwa sababu Marekani ni nchi ambayo inahitajika mtu, you have to think ahead. You have to think ahead, man. Angalia snow. Lakini eventually itakuja kusafika yenyewe. Mimi sisafishi. Watu wengine wanaanza kusafisha na nini, mimi sisafishi. Madhali jua linaanza kutoka, itayayuka mwenyewe taratibu taratibu. Gari yangu ndo nimeacha bado nje. Nimeacha kama dakika kama lisaa zima ilikuwa imewaka ipate joto. Najutia sana kwa nini sikuingiza kwenye gereji, kwa sababu like I hope leo jua litoke, ili mradi ile snow ambayo ipo kwenye vioo vya gari yangu iyayuke, maana huwezi kuendesha gari ikiwa imecover na snow kama vile. That's why naambia kuishi kwenye snow is a whole different universe. Umeona? Hata sometimes wanashauri pipe, ukiwa unatumia labda pipe hizi usiku kama sehemu ina snow, iache pipe ya maji au bomba la maji liwe linavujisha maji. Yani intentionally, like tuseme kwa Kiswahili ni nini? Makusudi. Umeona, unawasha linavuja usiku mzima, kwa sababu sometimes inaweza can be very cold na ile pipe ika nini? Ika burst au ikaganda. Kwa hiyo yani kuishi kwenye sehemu ya baridi is the whole different universe ya kujifunza na kujifunza jinsi ya gani ya kusurvive. Tofauti na nchi na sehemu ambazo za joto. Sehemu za joto pia kuna tekniki zake za kuishi, otherwise utakufa kwa joto. Lakini sehemu ya baridi pia kuna tekniki zake za kuishi, otherwise kuna vitu vingi utapata hasara, kuanzia nyumba, property, mabomba kama yanaweza akapata baridi akabust. Yeah, kila kitu, gari kuifanyia service na vitu kama hivyo. It's a whole lot of stuff. Umeona? Hapa nimechill uzuri leo, hatuendi kazini. Obviously I'm pretty sure pengine kesho pia tutakuwa tuendi kazini, na I hope, umeona? Na hope hii snow ikauke haraka, kwa sababu hii snow ni kubwa. Hii snow ni kubwa, unaona hii? Umeona hii? Hapo sijafika chini maana umeganda. Snow ni kubwa, almost ni kidole changu kimefika mpaka. Na hii snow ya hapa pengine ya huko chini ya kwenye ardhi kabisa kule pengine ni kubwa, ni kubwa sana. Kwa hiyo I hope iyayuke. Iyayuke leo, sijui kesho itayayuka. Sijui watapitisha yale magari ya chumvi kusafisha barabara, kwa sababu barabara niliwaonyesha video ya kwanza, kama hujaiangalia nenda kaiangalie. Barabara Imekaviwa na snow. Unaona? Hata sisi viongozi wetu wametushauri bwana, kama hujawahi ku experience kuendesha kwenye snow, you better not drive. Bora usiendeshe kwa sababu you don't know how to drive with the snow. It's like kuwea viatu ambavyo havina traction, havina traction kwa Kiswahili ni nini? Umeona? Muhimili mzuri kwa kutembea sehemu zenye kuteleza, kwa sababu unaweza ukateleza na gari hivyo hivyo linaweza likateleza. So yeah, I'm just chilling at my house, man. Kila uzuri na kila kitu nachokihitaji hapa, na biskuti, sijui na nini, na matunda kwenye friji na kila kitu. Kwa hiyo sina haja ya kwenda nje kwa kitu chochote. Ndio maana naambia Marekani unatakiwa uwe mjanja. Kuishi Marekani is not just kuishi Marekani. Kuishi Marekani is all about thinking and thinking and thinking. Thinking about every single aspect of your life. Umeona? Utakula nini, hii wiki nzima umejiandaaje kusurvive, hali ya hewa itanyesha, kutakuwa na joto sana, kutakuwa na snow, kutakuwa na, yani unatakiwa ujiandae. Service yangu ya gari lini naenda kufanya service ya gari, lini nafanya hivi, lini naenda kwenye appointment fulani, lini naenda kufanya interview fulani, lini, like Marekani it's a whole like you yourself, your own life is like a business. Like sasa unaendesha business like yeah. So uzuri kila kitu changu ninacho kwenye friji na hapo na kwa hiyo I don't really have to go outside for anything. Hadi jana nilienda kununua African food, nikanunua masamaki haya, umeona, like this is a fish na nyama na kuku na ice cream hizi, umeona. So like I have a lot of stuff in the fridge, bado huko kwenye hili freezer kuna friji, so na vyakula. Kwa hiyo sina haja kwenda nje kwa ajili chochote, ndio uzuri wake. Unatakiwa ukiishi kwenye snow, ukishajua kesho kuna snow, yaani Marekani unatakiwa ufikirie hatua mbili mbele, ndio unaweza kuishi Marekani au nchi za Ulaya, sio Marekani peke yake, nchi za Ulaya, kwa sababu kitu chochote kinaweza kika change in a matter of like a night. Kama hivi tumelala usiku hamna snow, leo asubuhi tumeamka tuna hii piles of snow. Umeona rundo la snow hapo chini. So I'll be chilling, maybe sleeping, wake up, playing game, chilling. Siwezi hata kufanya DoorDash. Siwezi kufanya DoorDash. Nimeacha kufanya DoorDash kwa vitu vingi sana. Kwanza nataka I want to have time to relax. Umeona, ku relax mwenyewe, kufanya DoorDash nayo inachosha. Kazi yangu peke yake inatosha, mshahara wangu alhamdulillah, mshahara wangu vizuri. So DoorDash nilikuwa nafanya ile mradi sababu sitaki kukaa nyumbani, alafu ni extra money, lakini nimekuja kugundua DoorDash sometimes ukifanya kila weekend, kila weekend you can burn out. Kwa Kiingereza tunasema you can burn out, maana yake utajichosha kiasi cha kwamba utaona like kuna ile feeling ya kuona mimi ni mtu au roboti. Yaani unafanya kazi, unafanya kazi inachosha. Sawa, tunapenda pesa, tunapenda dollars. When you see that money coming into your account, it feels so good, like $100, $200, $400, $500. It's a lot of money coming into your account. It feels good. Lakini kumbuka wewe ni binadamu, unatakiwa upumzike. Kwa hiyo ndo nimerealize hicho, nikasema hebu ni stop, ni chill. Nikipata siku zangu za off na chill tu nyumbani, na relax, nacheza game, na relax, na lala. Ili mradi inakusaidia hata mental health ku recover. Umeona, sababu we work so much and sometimes you need to deserve to give yourself a little break, man. You need to give yourself a little break. Umeona, time to heal and relax. So hata DoorDash la hivi kama hivi imesnow ndo kabisa siwezi kufanya DoorDash kwa sababu siwezi kaenda kuriski gari yangu, kwa sababu ukipata ajali that's another risk. Kwanza kuidumikia gari, hata kama una insurance, insurance itacover, lakini still some amount of money is gonna come out of your pocket. Ndio maana kuishi Marekani kunahitajika akili nyingi sana, akili nyingi sana. Otherwise maisha yako yanaweza ukayatengeneza kama magumu. Kwa hiyo siwezi kaenda kuriski gari yangu, maisha yangu, afya yangu kwenda kuendesha kwenye snow. Nitasubiri mpaka ikauke, kama watakuja kupitisha magari yale ya chumvi kutoa. Man, all in all, kama hujawahi kufika Marekani, Mungu unatamani ufike Marekani, au uishi sehemu za snow au uishi sehemu zozote, Mungu akujalie ufike sehemu. Like utaelewa Haya mazungumzo yote nakwambia, like you have to think ahead in life, man. America is gonna teach you. Most of European countries, they going to teach you how to think ahead on everything. Mimi nyumbani nilikuwa naishi tu naangalia kesho na asubuhi nakula nini, maandazi yangu, sambusa, okay. Mchana atajua Mwenyezi Mungu utakula nini. Usiku yaani unaishi ile kusurvive, lakini America you have to think ahead on everything, man. Everything. It can be a little bit exhausting, but sometimes inakusaidia kama binadamu kukua kiakili. Umeona? Kukua kiakili. Yeah. Man. It looks so beautiful outside, to be honest. Kuna watu wengine wanaweza wakachukua zile skating board, wanaita skating board, unaenda kuteleza, snowboarding. Wengine kama mtu na mpenzi wako mnaenda kucheza na kurushiana like snow fighting, wanaita snowball fighting, right? Snow fighting, snow whatever. Yeah, mnarushiana. Kinsi wengine tuna chill tu nyumbani hapa. Tuna chill. Alright guys, unaonaje huko nje? It's looking beautiful, but it's very cold. It's very cold. All right guys, see you later on another video.